Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha, karibu tena. Leo tunaenda kuzungumzia kwa uchache, kwa sababu tulishazungumza sana juu ya ubatizo. Amen. Kipi ni sahihi? Kubatiza kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu au kubatiza kwa jina la Yesu? Amen. Sasa Paulo amesema watu wabatizwe kwa jina la Yesu. Yesu anasema mfanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, kabatize kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Tumsikilize nani? Au nani yuko sahihi? Sikia. Kila siku nasema ukiona neno moja limeandikwa mara mbili, yani andiko moja linazungumzwa sehemu mbili kwa tofauti. Sawa. Tukio ni la ubatizo hilo, lakini kwa anasema kwa jina la Yesu, kwa anasema kwa jina la Baba na Mtakatifu. Lazima kuna tofauti. Sawa. Yaani kuna kitu ambacho kimetofautisha haya maandiko, mpaka uwe na Roho wa Mungu ndio utakijua. Yaani kuna kitu cha ndani ambacho kimetofautisha. Kwa nini kuliandika hivi na kwa nini kumeandikwa hivi? Lakini si kwamba kilichoandikwa huku ni makosa na kilichoandikwa huku ni ndio sahihi. Hapana, kilichoandikwa kimeandikwa. Ikiwa kimeandikwa kwa sahihi ndio hivyo hivyo. Ikiwa umeambiwa usifanye hivi, basi usifanye. Amen. Hilo tulishazungumzia sana na watu bado wakawa ni wabishi, ni wagumu kuelewa juu ya jambo hilo. Kama tulivyozungumzia habari ya visima, watu ni wabishi, yani watu wanataka waambiwe kile wanachokitaka wao, sio Mungu anachokitaka au Mungu anachokisema. Sawa? Nilisema juu ya jambo hili kwamba Paulo amesema tubatize kwa jina la Yesu, si ndio? Au anabatiza kwa jina la Yesu. Na Yesu amesema tubatize kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Hakuna shida. Yote ni kitu kimoja. Sawa? Umeelewa? Sasa kuna mtu anasema haiwezekani bwana, Baba Mwana hii ni kitu ni sijui na haiwezekani, hicho ni cheo sijui na nini eh? Nikatoa mfano wa kutosha tu juu ya jambo hilo. Sawa? Kama ni cheo tu hakifai, kwa nini Yesu alisema wakabatizwe? Ni cheo ndio, lakini kwa nini aliruhusu? Kuna sababu. Sawa? Tunataka uelewe hii sababu. Lakini si kwamba ile andiko lina makosa, yani aliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu kwamba amebatizwa kimakosa, hapana, hakuna. Sababu yeye mwenyewe ameruhusu. Sasa kati ya Yesu na Paulo nani ambaye unaweza kusema unamfuata au unasikiliza yupi? Kati ya Yesu na Paulo nani wa kumsikiliza? Wewe unanisikiliza. Wote unawasikiliza kwa sababu Paulo amepewa neno kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna tofauti hapo kwamba utasikiza ya Paulo, utasikiza ya Yesu, sio Paulo. Yote yako sawa. Amen. Isipokuwa uelewa tu ndio unahitajika. Amen. Tofauti iko hapa, iko hivi, sawa. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 ile mstari wa kuanzia wa 8, wa 7 mpaka wa 8 wa 9. Anasema washuhudiao mbinguni, sawa. Hebu tuende tusome kwenye Biblia hapa. Wako watatu washuhudiao mbinguni: Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Washuhudiao mbinguni. Na maambiwa kabatize kwa jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe unapinga. Tulia, subiri. Sawa. Anasema wako washuhudiao duniani: Roho na maji na damu. Roho na maji na damu. Roho yako, damu yako na maji ambayo yanakubatiza wewe. Sawa. Ambayo yanakupa uhai. Amen. Tunasema wanaobatiza kwenye visima wamejiamulia wao, sio Mungu amewaambia. Kwa sababu ubatizo ni kutumbukizwa, ni kuzamishwa. Kuzamishwa. Kuzamishwa maana yake nini? Kuzamishwa tu hakuna maana yote. Kuzamishwa, kuzaliwa kuwa upya, kiumbe kipya. Kuwa kiumbe kipya nini maana yake? Maana yake unavua maisha yako ya zamani, unaachana maisha yako ya zamani. Kwa yale maisha yako ya zamani unayaacha pale kwenye kisima, anakuja tena mwingine anayavaa. Anayabeba na ya kwake na ya kwake juu kwa juu. Jamani, msilazimishe kwenye hamna. Yaani msilazimishe.
Na ukiwaambia watoe sababu ya maana hawana. Ni kwa sababu tu ameaminika, kanisa limekuwa kubwa na jina kubwa, ndo anafanya anachokitaka yeye. Hata akiwaambia jamani, leo mwende tuwabatize kwenye mtaro wa maji machafu kama Zumaridi, wanafanya. Umeelewa? Tuachane na hayo. Twende kwenye Mathayo sasa. Mathayo 28:19 anasema hivi: basi nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuyafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na kuyashika na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi. Nilizungumza habari ya ubatizo kwa uchache kwamba sisi wanadamu tunabatiza kwa maji, lakini Mungu anabatiza kwa Roho Mtakatifu, kwa moto. Yaani Mungu hawezi kukubatiza kwa maji, Mungu anakubatiza kwa moto. Sawa? Ndio maana akina Paulo walibatizwa kwa moto, kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu ni Mungu, ndiye alikuwa amewabatiza wao. Lakini Yesu alibatizwa kwa maji kwa sababu yeye alivaa mwili wa mtu. Sawa? Aonekane ni mtu, akabatizwa na nani? Na Yohana. Na ndio maana Yohana aliandaliwa wa kumbatiza Yesu. Sio kwamba kulikuwa tuna mtu anabatiza tu. Alishaandaliwa kabisa kwa ajili ya kazi hiyo. Amen. Na unaona walipokutana pale, Yohana anasema, yani Yohana anaweza kuongea habari zake, jamaa atakuja mtu mkubwa kuliko mimi, nitakiwa nimbatize, sitaki kumbatiza kabisa. Yani ni mkubwa sana. Hapo panazungumza na huyu kishafika. Namwambia, bwana wewe nibatize, maana mimi nategemea wewe kwa sababu ni mkubwa, mimi nimekuja kukuandalia, najua wewe ndo unanibatiza kwanza mimi. Bwana wewe, yani tusibishane, tusilumbane, wewe fanya kama hii ilivyopangwa. Kwamba wanajua mipango yote. Amen. Tofauti hapa, tofauti ni nini katika hili na hilo ambalo mnang'ang'ania ninyi la kubatiza kwa jina la Yesu? Sikiliza. Hichi kilichopo hapa ni kwamba ni hivi. Sawa? Sawa. Yesu hakuhitaji kusema mimi ni Mungu mbele za watu. Anawaambia Mafarisayo, mimi nilikuwapo kabla ya Ibrahimu, wakataka kumpiga mawe akakimbia. Unaelewa maana yake? Akamwambia Petro, mimi nilikuwepo, yani anasema Baba yuko ndani yangu nami niko ndani yake. Umeelewa? Maana yake hataki kusema kwamba ni Mungu. Wanafunzi wa Yesu wanafunzi wake wanamuuliza, wewe ndio Masihi ambaye habari zake? Anambia ndio, lakini msimwambie mtu. Wanafunzi wanaenda kumuuliza, hakuwajibu, akamwambia inahubiriwa. Kwa nini? Kwa sababu imani inatakiwa idhibitike kwako. Ndio maana hakutaka kuweka wazi kusema. Akisema mimi ni Mungu, kila mtu angekuja. Mwizi angekuja, tapeli angekuja, yani watu wa kila aina, wapagani wangekuja, mashetani wangekuja, wote na wewe wangesaje? Na sisi tunaomba rehema Bwana Mungu. Umeona? Ndio maana ilikuwa inafichwa, hakutaka kuweka wazi ili imani yako ithibitike. Yaani uamini kwa kusikia. Imani huja kwa nini? Kwa kusikia, ili uamini. Imani haiji kwa kuona hivi. Imani inakuja kwanza kwa kusikia. Kisha ukishasikia ukakubali ulichokisikia, ndipo utakupata kuona. Imani itazipitika kwa kuona. Kwa maana imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo matendo yatatokea, utayaona, utaamini, yani utazidi kudhibitishiwa. Sawa. Kwa ongea tunaenda tu ili tuwekane sawa. Amen. Sasa kama nilivyokuambia, Yesu hakutaka kusema kwamba yeye ni Mungu. Sawa? Umeelewa? Hiyo tu tayari wewe umeshaelewa. Hakuhitaji kusema kwamba yeye ni Mungu mbele za watu ili watu imani zao zibitike. Sawa? Sasa basi, katika kuambia nendeni mkafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Si ndio? Yesu alichozungumza hapa halikuwa na maana kwamba mambo mengine kwa wakati ule watu hawa hawakutakiwa kuyajua kwa kipindi kile ambacho Yesu alikuwepo au kipindi ambacho yeye anafundisha. Sio wakati wao kuyajua. Kuna vitu ambavyo haikuwa wakati wao kujua kwa sababu ndio walikuwa wanaanza kutengeneza imani. Sawa? Yaani walikuwa wanahitaji maziwa, sio maneno magumu. Sawa? Umeelewa? Lakini ukija Yohana 16 pale mstari wa 12 anasema hivi, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Umeona? Kama itanilazimu kuwaambia, maana yake sitatakiwa kuondoka kwenda kwa Baba. Basi nitawachia Roho wangu, mimi naenda kwa Baba kuandalia makao. Haya mambo unayosikia watu wanashuhudia kutoka Marekani, kutoka China, kutoka India, kutoka wapi, wanashuhudia matendo makuu ya Mungu. Hawezi kumaliza. Zaburi inasema nani aweze kumaliza sifa za Bwana? Akasifu akamaliza, hakuna. Kwa hata Yesu angesema akae aeleze mambo yote, yasinge yamaliza. Mpaka leo angekuwa bado yupo. Sasa kama hutaki kumwamini Roho Mtakatifu, kaa hivyo hivyo. Amen. Enoka amepelekwa mbinguni, amekaa siku 60. Ameandika vitabu 360. Sasa hivi niambie, hivyo vitabu vyote hivyo vingekuwa kwenye Biblia? Na hivyo vingekuwa kwenye Biblia je? Vimepunguzwa. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha Enoki, vimepunguzwa. Ndio tunaanzia pale hapo mwanzo Mungu aliumba yeye hivyo. Pointi yetu ile ile kwamba Yesu aliwaambia vile kwa kipindi kile, kwa wakati ule walikuwa wanahitaji maziwa, si maneno magumu, ndio maana aliwaambia vile. Lakini si kwamba kubatizwa kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni makosa. Ni yule yule mmoja. Hapa waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 ile mstari anasema wote ni umoja. Baba, Neno na Roho Mtakatifu wote ni umoja. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu yote ni kitu hichi kimoja. Lakini aliwaambia vile kwa sababu ya nini? Kwa wakati huo wao ilikuwa bado, na ilikuwa yeye haistahili kusema hivyo. Sawa. Ili kuwapa maneno laini, kuwapa maziwa, ilibidi aseme hivyo. Kwa sababu Yesu mwenyewe hakutaka kusema kwamba yeye ni Mungu. Cha kwanza alikuwa anazungumza kwa mafumbo. Je, angesema kwamba nendeni muwabatize watu kwa jina langu mimi Yesu, nani angeelewa kitu hapo? Yaani Yesu yeye mwenyewe aseme nendeni mbatize kwa jina langu mimi, nani angeelewa hapo? Pangechimbika. Kwa sababu anasema Baba amenituma, ndio maana akasema mbatize kwa Baba na Mwana ambaye ni yeye na Roho Mtakatifu ambaye amewachia kina Paulo. Baba alimtuma, Mwana ni yeye na Roho Mtakatifu ambaye amewachia kina Paulo. Hapo watu ni rahisi kuelewa, wakaelewa kwa staili hiyo. Lakini angesema nendeni mkawabatize kwa jina langu mimi, kwa jina la Yesu. Yaani Yesu anaambia kina Paulo, nendeni mwabatize watu kwa jina la Yesu. Wewe nadhani ni rahisi eti. Ndio maana anasema ninayo mengi ya kuambia lakini sio sasa hivi. Ndio maana kina Paulo ndio wakaambiwa wabatize kwa jina nani? Kwa jina la Yesu. Kwa sababu yeye hakuhitaji kutamka hilo neno. Lakini si kwamba ubatizo huo hautakiwi au haufai, kwa sababu ni yeye mwenyewe ameagiza. Amen. Ukiona andiko limeandikwa huku hivi na huku limeandikwa hivyo, si kwamba maandishi yamepishana. Kila siku anasema Biblia haijapingana, wewe ndio uelewa wako ni mdogo. Amen. Yaani kuna kuelewa Biblia inahitaji uwe na neema ya Mungu. Amen. Umeona? Ukimwambia mtu anaangania, hakuna jua, hakuna jua siku wala saa. Huko unaambiwa siri ya Bwana iko kwa wanaomtafuta Bwana. Siri za Mungu zina watu wanaomtafuta Mungu tu, wanaoabudu na kusali kila siku, ndio wanajua siri za Mungu. Hilo hakuna ajuae ni kwa wewe mpagani, mlevi, mzinzi, yani mtu uliyekufa kiroho. Uliyekufa kiroho ndio utajua siku wala saa. Lakini si kwamba Yesu ajua wala Mungu ajua, anajua. Amen. Anajua. Sasa ukitaka kujua kama anajua, kwa nini yeye amesema mimi kwenye Yohana kule anasema mimi ndio wa mwanzo na mimi ndio wa mwisho, Alfa na Omega. Yesu anamwambia Yohana mimi ndio Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kule anasema mimi Yehova ni Alfa na Omega. Huko anasema mimi ni Yesu ndio mwanzo na mwisho. Si ni ile ile tu neno, kabadilisha matamshi. Kichwa hicho kimoja. Sasa yule aliyosema kwenye kitabu cha Mwanzo ni Yehova.
Niko ambaye niko. Na huyu anayesema kwenye kitabu cha Ufunuo ni Yesu. Sasa kitu gani hapo unashinda kuelewa? Kwamba Yesu sio Mungu au ni Mungu? Kitu ni kile kile. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naamini hapo mwenye kunielewa amekushanielewa, sawa. Na unaona wakati anaangamiza dunia alimjulisha kwanza Nuhu. Miaka 100 watu wanadharau. Baada ya siku 7 akamwambia, haya, ingiza vitu vyote, baada ya siku 7 nitanyeshea mvua dunia usiku na mchana siku 40. Siku 7, siku 40. Siku 7 kwa Mungu ni pointi tatu na nusu. Pointi tatu na nusu au dakika tatu na nusu. Dakika tatu na nusu ni miaka 7 kwa Mungu. Yaani dakika tatu na nusu kwa Mungu ni miaka 7 mwanadamu. Pointi tatu na nusu kwa mwanadamu ni siku 7. Alafu kwa anakueleza Mathayo hakuna jua siku saa. Umeng'ang'ania hapa, Yesu ndo alizungumza mwenyewe. Umeshapewa maandiko, nimekufunulia kwenye Danieli huko, nimekufunulia fumbo lilikuwa limefungwa kwa siri. Bado unang'ang'ania, hutaki kujifunza. Yaani maana yake hutaki kujifunza. Unabaki hivyo hivyo. Ufunuo 3 ile yote mpaka mwisho inaelezea habari ya kunyakuliwa. Bado hutaki kujifunza. Maandiko mengi yanakueleza Mungu yatabaki kuwa Mungu na Mungu ni mkuu, anajua mambo yote na yeye ndiye aliyeumba vitu vyote. Lakini umeangalia kale kaandiko kaka moja ambako anazungumzia watu ambao hawana Mungu, waliokufa kiroho. Wewe unaona kangania, inawezekana wewe umekufa kiroho. Hii inakupa mifano uelewe tofauti ya maandiko. Kwamba kinapozungumza kitu kinakuwa na maana, kinapozungumza kitu kinazungumza hivi kina maana. Hapo anawaambia na hii ndio ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu. Alafu anasema hakuna haja ya jua siku wala saa. Uone kama anazungumzia watu wawili tofauti. Ishara kwa wale wanaomtafuta Mungu ataijua ishara, ataiona. Lakini kwa wale waliokufa kiroho, au hujui kama duniani kuna watu aina ngapi? Tuna Wakristo na Wakristo wa uongo. Tuna watu na mapepo watu. Ulijua hilo? Naendelea kuweka sawa juu ya maandiko. Wewe mbona unang'ang'ania kushikilia andiko hilo hilo kama vile umepigiliwa msumari kwenye andiko? Hata kuja kukielezwa bwana, ulikuwa umeelewa vibaya, umejifunza vibaya, hutaki kusikia. Amen. Niishie hapo. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Amen.